Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni DIAMOND Platnumz. Bwana DIAMOND bwana amedondosha dongo. DIAMOND amedondosha dongo kwenda kwa wasanii wenzie ambao wanashindana hapa Tanzania. Nadhani tutakuwa tunaelewa kabisa kwamba hapa Bongo bwana wasanii ambao wanashindana ni DIAMOND, Alikiba pamoja na HARMONIZE. So huo ndo ushindani mkubwa sana ambao tumekuwa tukiushuhudia kwa muda mrefu sana. Yaani kwamba DIAMOND bwana amekuwa yupo kwenye ushindani mzito na wasanii hao. Na hii issue bwana sio kwamba imeanza jana au juzi, hapana. Hii bwana imeanza kwa miaka mingi tu. Sasa hivi tumekuwa tukiona kwamba DIAMOND, Alikiba pamoja na HARMONIZE wakiwa kwenye ushindani. Before ilikuwa ni DIAMOND na Alikiba, lakini baada ya HARMONIZE kujitoa katika lebo ya WCB na kuanzisha lebo yake, watu wengi sana walidhania kwamba atapotea, lakini at the end of the day imekuwa ni very surprising kwamba jamaa hajapotea bwana, ndo kwanza anazidi kufanya poa, kitu ambacho kimefanya HARMONIZE apate fan base kubwa sana kutokana na kuonyesha usugu fulani hivi kuwepo katika game ya mziki, japokuwa alizungumza akielezea kwamba amepitia changamoto nyingi sana. Umeona bwana pamoja na changamoto zote ambazo Konde amepitia, lakini at the end of the day ni kwamba tumeona kwamba akiwa bado yupo na anazidi kufanya poa katika mziki wa Bongo Flava. So kabla hujafika mbali, nataka nikuelezee kitu ambacho DIAMOND amekifanya kwenda kwa HARMONIZE, lakini pia vile vile kwa namna moja au nyingine kinamgusa pia Alikiba. Lakini nataka nikukumbushe pia, kama bado hujasubscribe hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na update zetu hapa Trend TV. Tutakuwa tunakuletea update on time kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea huko mitandaoni, habari za wasanii, ma celebrity kwa ujumla. Bwana, kwa hiyo hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na unapata update on time, yani zisiwe zinakupita kabisa. So make sure umesubscribe, pia weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Naam, tukirudi kwenye point ni kwamba kuna video ambayo DIAMOND ameiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, ambapo hii bwana inaonyesha roli. Kuna roli ambayo ilikuwa linatembea, lilikuwa liko mbele ya gari ya DIAMOND. DIAMOND alikuwa yuko nyuma, mbele yake kulikuwa kuna roli, na hili roli bwana limeandikwa msemo ambao DIAMOND huwaga anautumia frequently katika shows au katika track au katika nyimbo ambazo yeye huwa anaziachia mara kwa mara. Umeona bwana. Kwa hiyo DIAMOND bwana, kuna msemo fulani hivi ule unaitwa We Zombie Haujui. Ni moja kati ya vitu ambavyo anavitumia kama intro katika ngoma zake, na hii ni kutokana na ukaribu ambao yuko nao kati yake yeye na producer Estukizi ambaye ndo kwa jina lingine anajulikana kama Zombie. So moja kwa moja ni kwamba DIAMOND bwana ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story akiwa anaonyesha jinsi gani ambavyo yeye amekuwa ni kama vile anthem. Unajua bwana, hao wasanii huaga wengine wana hizo talent ya kuanzisha misemo mipya katika jamii, kama the way ambavyo TID alivyofanya akasema kwamba ni yeye, ika trend. Umeona bwana, lakini kuna tagi ubavu ya Billnass pia ili trend. Bwana, hii pia We Zombie na yenyewe pia sasa hivi imetrend sana, na hii imetoka kwake DIAMOND Platnumz. Sasa magari ndo moja, magari au vyombo vya usafiri ndio moja kati ya vitu ambavyo vinaonyesha kwamba msemo fulani bwana umepita au watu mtaani wameupokea, kutokana na kwamba watu wengi sana huwaga wanaandika hiyo misemo katika vyombo vyao vya usafiri. Unakuta bajaji bwana zimeandikwa misemo fulani, unakuta labda magari yameandikwa misemo. Kwa hiyo hivyo ndo unavyogundua kwamba okay, kumbe huu msemo bwana umeenda. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho DIAMOND amekirealize katika safari ambayo alikuwepo, akakutana na hili lori limeandikwa nyuma pale. Maroli huwaga chini hapa wanawekaga matairi madude fulani hivi kwa ajili ya kuandika, waga wanaandikaga misemo fulani hivi ambayo wenyewe wanaikubali. Umeona, sometimes inakuwaga ni inspirational song, au inakuwaga ni very inspirational kama vile ya kujitia moyo, mengine anakuwaga tu ni madongo, mengine tu anakuwaga tu ni urembo kama hivi. So kwa upande wa DIAMOND Platnumz bwana, yeye amekutana na roli na hili roli bwana nyuma limeandikwa We Zombie Haujui. Umeona bwana, kwa huu ni msemo wa DIAMOND Platnumz. DIAMOND bwana ameposti hiyo katika ukurasa wake wa Instagram, alafu akaeleza pale kwamba hiki ni kitu ambacho yeye kimemgusa, kimemfurahisha, kimeonyesha kwamba jinsi gani ambavyo msemo wake ulivyokubalika, na yeye mwenyewe akaweka ujumbe ambao huo ujumbe umeonekana moja kwa moja bwana ulikuwa unamlenga HARMONIZE. Umeona? Kwa sababu Ujumbe huu bwana, watu wanasema kwamba umemlenga HARMONIZE kutokana na kwamba kumekuwepo na ushindani hivi karibuni. Yani hivi karibuni tu kumekuwepo na ushindani ambao umemhusisha Diamond na HARMONIZE, na hususan ukizingatia kwamba wawili hao walionekana kama vile wamepatana siku ile mara ya kwanza kabisa, siku ya kwanza kabisa ya mfungo wa Ramadhani, wakati wanafuturu katika Ikulu pale ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Walivyoalikwa kwenye iftari bwana, ni kwamba tuliwaona wakiwa wameshikana mikono, wamerekodi, wamekupatiana na nini. Lakini baada ya hapo ni kwamba juzi hapa tokea issue ianze ya Diamond kumtaja HARMONIZE on stage, HARMONIZE akamind akasema kwamba umezidi, unanitajataja sana mpaka naanza kujuta kusaidiwa na wewe wakati nilikulipa. Ni kitu ambacho kimeonyesha kama vile kimerudisha tena ule ushindani upya, kabifu fulani hivi kamerudi upya, tofauti na watu walivyokuwa wana expect kwamba baada ya wao kushikana mikono nini, haya mambo yasinge kuwepo, lakini haya mambo yanaonekana kama vile yapo. Kwa hiyo ushindani kati ya Diamond na HARMONIZE umerudi, na hii ndio maana huu msemo ambao ameuandika katika hii video katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika story Diamond Platnumz umeonekana moja kwa moja kama vile ni kijembe kwenda kwa HARMONIZE. Diamond ameandika kwamba ndio maana sipendagi kushindanaga na watu katika hii nchi, maana intro yangu tu imekuwa hiti kuliko nyimbo zao zote. Umeona bwana eh? Mambo hayo. Diamond anakuambia kwamba hataki, ndio maana uwaga hapendi kushindana na watu katika hii nchi, kwa sababu anaona kama vile amewacha mbali kutokana na kwamba hivi vitendo ambavyo vinaendelea, kwamba kama hivi intro tu ya wimbo wake ile We Zombie Haujui imekuwa ni imehiti kuliko nyimbo zao zote, akiwa anamaanisha kwamba wasanii wengine kama hivi HARMONIZE ametoa nyimbo nyingi, lakini intro ya Diamond imezidi nyimbo za HARMONIZE zote. Hiyo ndo kwa mujibu wa Diamond the way ambavyo ameandika kuhusiana na swala hilo, kitu ambacho bwana kuna watu wengi sana, kuna watu of course, kuna watu wanamsupport Diamond, wamekuja wamekubaliana na hilo swala wakiwa wanadai kweli kabisa Diamond hiyo issue ya We Zombie imetrend sana, na sasa hivi ni takriban mwaka wa pili huu imekuwa ikizungumziwa, yani imekuwa ni habari ya mjini. Lakini pia vile vile kuna wadau wanasema kwamba vitu kama hivi vina trend, lakini nyimbo zake Diamond hazifanyi vizuri, na kuna wasanii wengine ambao wanatoa nyimbo zao zinafanya vizuri kwa muda mrefu tofauti na yeye. Kwa hiyo kila mtu amekuwa akitoa pointi yake. Umeona, kuna wengine wanakubaliana na Diamond, kuna wengine wanapingana naye. Kuna wengine wanasema kwamba of course intro za Diamond zina trend, lakini pia hata intro za wasanii wengine pia zina trend. Kama unakumbuka vizuri, kwa upande wa HARMONIZE tukimzungumzia, alikuwa na ile issue ya kukohoa ile yao yao, anakohoa alafu anasema jeshi, ni vitu ambavyo vilikuwa vina trend vile vile. Umeona? Na pia vile vile kuna wasanii wengi tu ambao misemo yao imekuwa ikiandikwa katika magari kama hivi au bajaji nyuma. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida sana, sema tu Diamond anajipakulia minyama. Kwa hiyo kuna watu wameona hivyo, lakini yote hayo yanawezekana. Lakini issue ya kwa sasa hivi hapa Bongo bwana, intro ambayo ina trend zaidi ni hii ya Diamond Platnumz. Hiyo lazima tuweke wazi kwamba intro ya Diamond kweli ina trend. Hii issue ya kusema we zombie haujui ni kitu ambacho kina trend to the maximum. Yani unakuta katika nyimbo nzima watu utakuta wamependa hicho tu sometime na vitu vingine kama hivyo. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.